Ya njozi hii ya kuota shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaliona shimo usingizini mwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba jiandae kufanyiwa vitimbi na jiandae kudanganywa. Pia inajulisha kuwa vitimbi unavyowafanyia wenzako vitarejea au vitakurejea wewe mwenyewe. Sio njozi nzuri. Sio njozi nzuri ukiona shimo, shimo kama shimo, haijalishi shimo hilo lilivunjika, lilipasuka, lilikuwa linatolewa mchanga au lilidumbukia, yani umeona kwamba lile pale ni shimo, basi maana yake ni hiyo, na maana yake sio nzuri. Mwenyezi Mungu akufanyie kheri, na inatakiwa ufanye dua maalum ya kuweza kuondosha balaa hilo. Lakini pia tunasema mtu anapolala kisha akaota, nukta ya pili hiyo ya kuota shimo, mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba ardhi na mchanga wake unakuwa ni mkavu, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa utapata mali nyingi sana.